Vipi?
Shwari kama uko sawa.
Kama kawa? Usawa eh? Vipi mishe zinaendaje mwanangu?
Mungu mwana.
Niambie mwanangu.
Nilitamani sana tuonane juzi, lakini jana pia, lakini sikufanikiwa kukupata.
Ah. Kunipata mimi ni kwa simu, unaona eh?
Simu yangu ilizima.
Eh. Ah.
Kwa hiyo kidogo nilikuwa nimepeleka kwa fundi, kuna tatizo ilikuwa nalo.
Okay, usawa basi tuachane na hayo. Vipi mwanangu? Kuna jambo labda nini unataka unipange, kuna mbishe au?
Ingekuwa mishe, ila kwa sasa sio mishe.
Aha. Sasa ni nini hicho hapa?
Kitu kimoja ambacho hukuwa unakijua wewe hapo.
Vipi, kwani kuna tatizo?
Sio tatizo, ila linaweza kuwa tatizo nikiliacha liendelee kuendelea.
Mbona mwanangu unakuwa unanifelisha? Au hebu nieleze kwanza.
Sawa.
Ndio.
Like Don, wewe ni fundi sana wa kubadili majina katika hii dunia. Utabadili majina yote katika hii dunia ili ufanye utapeli, ili ufanye madhambi yako. Ila jina moja ndo limekubakia wewe rafiki yangu, ambalo ni marehemu peke yake.
Unamaanisha nini kuongea hivyo pale?
Mimi sikutukani, nakwambia kama rafiki yangu. Utapanda ndege, treni, gari, meli, pikipiki na hata baiskeli, lakini kitu ambacho kimebaki kupanda wewe ni jeneza peke yake rafiki yangu. Sio matusi na kutukana. Nisikilize, ningemaliza ningekuruhusu uendelee kuongea. Inaniuma, wewe ni rafiki yangu.
Sasa nani kakwambia kwamba mimi
Oh, nisikilize. Mwizi aliyebaki katika dunia na ndo mwizi bingwa ambaye hana muda wa kuiba ni kifo peke yake rafiki yangu. Kifo ndo mwizi aliyebaki katika hii dunia.
Sasa unamaanisha nini hayo maneno yako Padi? Mbona uko hivyo?
Nataka nikwambie kitu. Like Don, utapanga kila aina ya nyumba katika hii dunia. Utajenga nyumba za kifahari aina yote, ila ipo nyumba moja ambayo imebaki wewe kujengewa. Hautajenga mwenyewe. Si unanielewa vizuri? Nyumba iliyobaki ni kaburi peke yake rafiki yangu. Sasa kwa nini unashindwa kujicontrol akili yako? Kwa nini unashindwa kutengeneza mazingira mazuri katika maisha yako my friend?
Padi, kwa lipi Padi? Mbona uko hivyo?
Okay, sawa. Najua hunielewi pengine. Like Don, chunga sana wanawake ambao unawabadili kama bidhaa. Lakini pia chunga sana watu unaowatapeli na kuwadhulumu. Nao wanatafuta pia my friend. Si unanielewa vizuri? Nimesema kwa uchungu ili unielewe. Tumezoea kuishi kwa utani. Sasa leo sitaki niwe hivyo. Naongea hivi ili unielewe rafiki yangu mimi.
Sawa sawa Padi, inatosha basi. Inatosha.
Sawa, inatosha. Ila kitu ninachokushauri, chunga mwili wako. Chunga thamani ya utu wako. Unajidhalilisha sana